Unazaliwa ukiwa na uwezo mdogo wa kutumia vyakula na wanga na sukari.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo mtu mwingine akinywa juisi ya embe na wewe ukanywa juisi ya embe, mwitikio wa mwili kwenda kushughulika na juisi ya embe tunatofautiana mtu na mtu.
Eh. Eh.
Ndio
Ndio.
Ndiyo.
maana wewe Dilunga, sahani yako haitaki ifanane na ya mke wako, kwa sababu nyie genetically ni watu wawili tofauti.
Sawa sawa.
Ndio maana unakuta baba mwembamba, mama ni mnene, lakini wote wanakula sahani moja
Yes. Mm.
Ndiyo.
Ndio.
kwa sababu genetically wanatofautiana. Kwa hiyo hivyo hivyo hata mwanamke anayetafuta uzazi, unaweza kuwa unafungwa na vyakula toka huko mtoto mdogo, kwa sababu nature ya mwili wako haupatani na vyakula vya wanga na sukari.
Eh. Eh. Ndio.
Mm.
Lakini wewe toka mtoto unaweka wali hivi, unaweka glasi ya juisi au unashushia na soda pale.
Mm.
Eh.
Mtu mpaka siku ya mwisho anakuja kutafuta uzazi kwangu, unakuta kwenye mkoba ana chocolate,
Ndio.
Mm.
ana ice cream.
Do.
Umenielewa?
Eh.
Alafu ana take away kwenye mkoba.
Eh.
Anakuambia tena leo nimeziburuza soda mbili.
Eh bwana.
Anatafuta uzazi huyo.
Uwe.
Sasa kadiri umri unavoenda,
Mm.
Ndio.
uwezo wa kutumia vyakula vya wanga na sukari unapungua.
Ndio.
Tunasema kwa kitaalamu kwamba insulin resistance increases, huongezeka kadiri umri unavoenda, kadiri unavyozidi kula ovyo bila kubadili mwenendo wako wa maisha.
Ndio. Mm.
Sasa
Mm.
Sawa sawa.
unashangaa kwamba baada ya miaka labda 15 kwenye ndoa, umeolewa ukiwa na miaka 30,
Ndio.
Mm.
Eh.
mwanamke huyo anafikisha miaka 45, anaambiwa na daktari, mbona una kisukari? Anakwambia nini?
Eh. Eh.
Anaanza kushangaa.
Una kisukari?
Anastuka.
Mimi nina kisukari.
Eh. Eh.
Una kisukari. Sasa mimi kisukari, kwa hiyo unataka kuniambia kisukari ndio kimenifunga uzazi toka?
Eh.
Yes, ugonjwa wa kisukari unajitengeneza kwa miaka 5 mpaka 10 ili uweze kujitokeza.
Mm.
Ndio.
Lakini pia unakuta mwanamke amefungwa na lile tatizo uzazi, afu akishafikisha umri mkubwa sasa ndo linajitokeza li ugonjwa, linamwambia mimi ndo niliyekufunga uzazi.
Eh bwana.
Bila kujua.
Eh.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu leo hii wanatembea na kisukari bila wao kujua,
Mm.
Kujua.
Mm.
Mm.
kwa sababu bado wako kwenye hatua za awali. Kisukari bado kimejificha,
Mm.
Mm.
bado kiwango hakiko toshelevu kuitwa wagonjwa wenye kisukari rasmi.
Ndiyo.
Lakini sasa hivi
Sawa sawa.
Mm.
teknolojia zimekuwa, kuna uwezo wa kuweza kumgundua mgonjwa ambaye ni mtarajiwa wa kuumwa kisukari hata kama amebakiza miaka 5 mbele kuumwa kisukari.
Ndio. Ndio.
Mm.
Kuna namna ambavyo huwa tunawapima wagonjwa kumpa tahadhari.
Mm.
Unamwambia wewe uwezo wako wa mwili kutumia sukari ni mdogo, uko pre-diabetic. Na
Mm.
Mm.
hii ndio sababu inayokufunga uzazi, ndio maana mayai hayakomai. Ndio
Mm.
Sawa sawa.
maana kuna wanawake leo wanaweza kashuhudia hili.
Mm.
Eh.
Kuna wakati mimba zilipokuwa zinatoka au mimba ziingii, akitumia dawa za wagonjwa wenye kisukari anabeba mimba.
Ndio.
Na kuna wanawake leo wanaumwa kisukari sasa hivi tayari wanaumwa kisukari.
Mm.
Eh.
Walivyokuwa katika umri wa kuzaa, katika reproductive age, walikuwa uzazi ukigomagoma, akipewa dawa za kisukari kama metformin, sitagliptin, vildagliptin, anashangaa huyu mama anabeba mimba,
Mm. Eh. Eh.
Mm.
Eh.
anajifungua. Lakini sasa amepigwa kisukari chenyewe. Ndo kipindi kile alikuwa anaambiwa hicho ni kisukari cha mimba, kikija
Eh. Eh.
Ah, nishawahi
kinapotea.
Ndio, ndio, ndio.
kusikia hiyo.
Eh.
Hicho ni kisukari cha akipotei.
Eh,
Eh.
Kilikuwa kinajitengeneza, mimba imestua, ugonjwa umejitokeza.
Eh.
Baada ya kujifungua mwili unarudi kawaida.
Ndio.
ndiyo.
Umeelewa? Kwa hiyo kama ugonjwa unarudi kwenye hatua zile ambapo ulikuwa, lakini huko mbeleni
Eh.
Mm.
unakuja unajitokeza. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba uwezo mdogo wa mwili kutumia vyakula vya wanga na sukari,
Mm.
Eh.
yani kuwa kwenye pre-diabetic au kuwa mgonjwa rasmi mwenye kisukari,
Ndio.
Mm.
Eh.
hali hiyo huathiri mayai kukomaa na hali hiyo humfunga mwanamke uzazi.
Sawa sawa.
Sasa wanawake wangapi leo hii ambao hawajijui hata kama wana kisukari,
Ndio.
Wengi
Wengi.
na huwa wanapimwa tu sukari ya kipimo kidogo, wanaambiwa huna kisukari,
sana. Mm. Mm.
Eh.
anasema hebu nianze kupo. Hakuna mwanamke ambaye hapati mimba bila sababu, lazima kuna sababu.
Sawa sawa.
Mm.
Ndio.
Hilo ni jambo la pili.